Ni katika eneo la Lurambi ambapo gavana wa Kakamega Fernandes Barasa alizungumzia changamoto zinazokumba sekta ya sukari humu nchini. Bwana Barasa alisema matatizo yanayokumba sekta ya ukuzaji sukari nchini ni zaidi ya yale yanayoangaziwa katika kiwanda cha sukari cha Mumias.
Na sisi kama viongozi, mambo ambayo tunashughulika nayo ni mambo ya maendeleo. Mheshimiwa amegusia mambo ya shughuli ya miwa, na tumetangaza wazi mwezi ujao tarehe 8 we are going to have a sugar conference ambayo itashughulikia mambo ya miwa in the entire region.
Alisema mkao maalum unapaswa kuandaliwa kujadili matatizo yanayokumba sekta hiyo katika kanda za Nyanza na magharibi mwa nchi.
Issues around sugar is not just a Mumias sugar issue only, ni mambo ambayo inahusu all the factories in Kakamega, Bungoma, Busia, Kisumu, Siaya. Tutakuwa na ile kongamano hapa Bukhungu ili tujadiliane kwa pamoja ili tupate suluhu ya kudumu on the issues of sugar ambayo tutakuwa na kikao na rais wetu.
Gavana huyo aliendelea kusema kwamba mkao huo unapaswa kuhusisha Rais William Ruto na washikadau mbalimbali kujadili kwa kina jinsi ya kufufua sekta hiyo inayokabiliwa na matatizo siyo haba.
Ruto. That is the only way we are going to have a sustainable solution on the issue of sugar. Sio mambo na siasa pale chini because of having some tokenism na wale ambao watu ambao hawana mambo ya sukari as their priority.
Miongoni mwa watu mashuhuri waliojitokeza kuunga mkono msimamo wa gavana ni pamoja na mbunge wa Lurambi Titus Khamala na mwenzake wa Navakholo Emmanuel Wangwe, ambao walisema wakulima hawapati faida kutokana na kilimo cha zao hilo.
But politics cannot solve Mumias problems. Mumias problems will be solved in a boardroom.
Encourage you, Governor, the issue of the conference, soldier on, but don't walk alone. Let us work with the executive. Let us reach out to the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Ruto, together with his government. Let us all be together in that conference. Kwa sababu
Sebastian Maria, Undugu TV.